Eneo la Gusii sasa limekuwa katika darubini ya wanasiasa kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Ziara za mara kwa mara za viongozi wa kisiasa akiwemo naibu rais na kinara ODM Raila Odinga zimeanza kuashiria uzito wa eneo hilo. Eneo hilo lenye kaunti za Nyamira na Kisii linaonekana kung'ang'aniwa na wanasiasa kutokana na mvutano wa mirengo ya wanasiasa Ruto na Raila. Katika mazishi ya babake naibu gavana wa Kisii Joash Maangi, Ruto na Raila walihudhuria, ila tofauti zao na mvutano wao ulijitokeza kupitia wafuasi wao. Kilichotokea kati ya mbunge Simba Arati na Sylvanus Osoro sio kwamba hakikutarajiwa, ambacho hakikutarajiwa labda ni kufika walikofikia, kutiana afiani. Yote hayo yanatokana na debe la mwaka 2022 katika kutafuta atakayemrithi Rais Uhuru Kenyatta. Eneo hili la Gusii ambalo linawapiga kura milioni 1.2 sasa limekuwa ngome ya ODM kwa muda, ila sasa Jubilee pia imepata wakilishi wa wabunge watano. Katika uchaguzi wa mwaka 2017, licha ya kiongozi wa NASA Raila Odinga kuongoza eneo hili, Rais Uhuru Kenyatta alifanikiwa kupata ufuasi kwa kiasi fulani kutokana na mwafaka wa Charles Nyachae na aliyekuwa waziri Chris Obure uliofanikisha na waziri Fred Matiang'i. Kwa sasa hata hivyo, ODM ina wafuatao katika uongozi wa eneo hilo: Richard Onyonka Kitutu Chache South, Jimmy Angwenyi Kitutu Chache North, Sam Ongeri seneta wa Kisii, Janet Ongera mwakilishi wa wanawake, Richard Thongi Nyaribari Chache, Ezekiel Machogu Nyaribari Masaba, Ben Momanyi Borabu. Wabunge wanaoegemea upande wa naibu rais William Ruto kwa sasa ni Sylvanus Osoro South Mugirango, Alpha Miruka Ondiek Bomachoge Chache, Joash Nyamoko North Mugirango, Vincent Mugoka Kemosi West Mugirango, Shadrack Mose Kitutu Masaba, Joash Maangi ambaye ni naibu gavana wa kaunti ya Kisii. Eneo hili limekuwa likitazamiwa kama la kuegemea upande wowote isipokuwa mwaka 2002 walipompigia kura kwa pamoja mwenda zake Simon Nyachae alipowania urais kupitia chama chake cha Ford People. Hapa pia walipata viti vyote vya ubunge kupitia chama hicho. Kwa sasa hata hivyo, hasa baada ya kifo cha mwanasiasa mkongwe Simon Nyachae, eneo hilo linaonekana kutafuta msemaji mshupavu, huku baadhi wakiona waziri Matiang'i aliye na ukaribu na Rais Uhuru Kenyatta ana fursa hiyo. Angela Cheror, K24, Samoja.